Ndugu zangu, ninyi wote ni mashahidi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya jitihada kila siku za kuhakikisha tunainua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na kwa Tanzania kwa ujumla. Umekuwa ukihakikisha anayefanya kazi afanye kazi vizuri na katika mazingira bora ya kazi, anayelima alime vizuri, apate pembejeo za kilimo, apate mbegu ili mazao yake yaweze kusaidia sio tu taifa, lakini yamsaidie na yeye kuimarika kiuchumi. Lakini na wale wanaofanya biashara, wapo wafanyabiashara wakubwa, wako wafanyabiashara wa kati, wako wafanyabiashara wa chini, lakini lipo kundi jingine ambalo limebeba wananchi wengi wa Tanzania, ni kundi la wajasiriamali. Serikali imekuwa ikijitahidi kuhakikisha wajasiriamali nao wanafikiwa, na kwa kuwa kundi lao ni kubwa, wanaendelea kuimarika, na kwa kuimarika kwao jamii kubwa ya Tanzania itaimarika na itafaidika. Leo mimi ninafurahi kuona DCB inakuja kuunga mkono jitihada za serikali kuja kwa wajasiriamali wa chini na kuwakopesha ili waweze kukua katika biashara zao. Hongera sana DCB. Ninyi mnafahamu serikali imekuwa ikizisimamia halmashauri zote 184 nchini Tanzania kuhakikisha inatenga 10% ya mapato yake kukopesha vikundi vya wajasiriamali, ile tunaita 442. Wako vijana 4%, kina mama 4% na watu wenye ulemavu 2%. Lakini fedha hizo ndugu zangu hazitoshi. Fedha hizo hazitoshi kuwafikia Watanzania wote, hazitoshi kuwafikia wajasiriamali wote. Mfano ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Pamoja na kwamba halmashauri yetu ina uwezo mkubwa kiuchumi, lakini uwezo wa halmashauri kukopesha katika ile 10% haizidi bilioni 6 kwa mwaka. Leo DCB wanakuja hapa wakiwa wamelenga wao katika mipango yao kuwakopesha wafanyabiashara zaidi ya bilioni 30 zifike kwenu. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kipekee mimi ninawashukuru kwa kutenga bilioni 30 kuja kuwakopesha wajasiriamali. Tena mmekuja pale ambapo wajasiriamali wapo wadogo wadogo kabisa, wanaolisha jamii yetu wa Tanzania, wanaosaidia kuzungusha uchumi wa mwananchi. Mmekuja hapa kuja kuamua kuwakopesha. Mimi nasema Mungu awabariki, na kama serikali, kama halmashauri tunawaunga mkono, na kwa kweli tutaendelea kushirikiana na ninyi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.